Sikiliza kinachoendelea mitaa ya Msimbazi, kumewaka moto. Watu wanachama wa klabu ya Simba siku ya jana wakati wanatoka Ngorongoro walikuwa na haya ya kumzungumzia mwenyekiti, wanahitaji mapinduzi. Sikiliza kwanza kinachoendelea, alafu tutarejea. Hawa hapa wanachama wa klabu ya Simba.
Mangungu hatumtaki, Mangungu hatumtaki, Mangungu hatumtaki, Mangungu hatumtaki, Mangungu hatumtaki, Mangungu hatumtaki, Mangungu hatukutaki, Mangungu hatumtaki, Mangungu.
Hayo uliosikiliza ni machache. Kuna press release ilitoka siku ya jana kutoka katika bodi ya wadhamini ikimtaka mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza, lakini naye Murtaza hajakaa kinyonge, naye akatoka majibu. Huenda hujui shida ni nini, sakata zima lilianzia wapi? Tunalo katika meza ya Data Sports, au ndo ile Simba wamekosa comeback ya Peter Shalulile ambaye alitangazwa na Young Africans, wameamua watumie hili, lakini mbona ni skendo? Je, unaweza kutumia viongozi kufunika baadhi ya vitu vingine vinavyoendelea kwa vilabu klabu ya Young Africans? Taarifa zote tunazo. Mimi ni Hassan Sadam, ni naye Bakari Kasim. Bakari, kwema?
Kwema kabisa.
Miongoni mwa kitu ambacho huruhusiwi kukifanya usije ukatengeneza skendo kumharibia mtu. Nitaka nikupe tu taarifa njema kwamba mtu anaweza kawa na kampuni yake bora, wewe ukatumia skendo yake kumharibia, sio kitu kizuri.
Ya, tunaita defamation sometimes.
Sasa nataka nikupe taarifa njema. Wakati haya ya Simba yanaendelea ni ya moto kweli kweli, katikati ya huu moto unaweza ukauwasha kwa kuwapa taarifa njema.
Ndio. Mm.
Taarifa njema nayo ni Tannice.
Mm.
Hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Wakati hili vuguvugu linaendelea, kuna muda unaweza kuamua ukachana nalo kama ulielewa, afu ukaendelea kucheza pool table bora na ya kisasa.
Mm.
Namba zote zinapitishwa hapo chini, mwambie rafiki yako, mwambie rafiki yake bana kwamba pool table bora zinapatikana Tannice na namba zao zinapitishwa hapo chini.
Yeah, Nice pool table bora kabisa. Nadhani hiki kinachoendelea kwa klabu ya Simba ambao moto huu umewaka juu ya Murtaza Mangungu pamoja na mzee wangu Crescentius Magori wanahitaji pool table za Nice ili kupoteza mawazo yao.
Tuanzie hapo. Ulianza kuzisikiliza sauti za wanachama wa klabu ya Simba wakisema kuwa hamtaki mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Ni baada ya kile ambacho kilitokea siku ya jana. Huenda huna taarifa siku ya jana. Tukupe tu taarifa mwanzo kwamba klabu ya Simba walipanga kuwa na mkutano wa dharura ambao ulikuwa umeandaliwa kwa muundo wa marathon, kwamba walikuwa na marathon then watakuwa na mkutano kuzungumza wa dharura, lakini marathon haikuwepo kutokana na ratiba kuwa finyu, kutokana na maandalizi yanayoendelea kuelekea Simba Day itakayofanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8. Hivyo marathon ikawa imeahirishwa. Lakini mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza aliamua kufanya mkutano ambao ulikuwa umeambatana na dua, akiuita mkutano wa dharura. Kwenye mkutano huu aliweza kuchagua baadhi ya viongozi 7, akisema viongozi watatu ni mawazo yake, lakini viongozi wanne wamepitishwa na Mo ambaye ndo rais wa heshima ndani ya klabu ya Simba. Baada ya kuwateua viongozi, baadaye ikatoka press release kutoka upande wa wadhamini wa klabu ya Simba unaoongozwa na mzee wetu Magoli, akisema kuwa kilichofanyika Bunju ambako ndiko mkutano ulifanyika, kuwa wao kama Simba hawakitambui. Nafikiri sakata limekaa hivyo. La kwanza kabla haya mengine yanaendelea, kwamba mwenyekiti wa klabu ya Simba mzee wetu Murtaza alifanya mkutano Bunju ambako alichagua baadhi ya viongozi takriban 7.
Yeah.
Lakini baadaye kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya Simba ukatoa press release au taarifa kwa umma ikisema kuwa kile kilichofanyika Bunju hakitambuliki na klabu ya Simba, ni kinyume na katiba. Tuanzie hapo Bakari Kasim, kile ambacho kimefanyika ambao ni mkutano wa kuwateua baadhi wajumbe wa klabu ya Simba. Hapa mwenyekiti, kwenye ukisoma taarifa kwa umma ambao walichapisha klabu ya Simba walisema kwamba haitambuliki kikatiba. Tuanzie hapo.
Yeah, ukienda kwenye katiba ya Simba alichokifanya mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa upande wa wanachama, na hapa tuyaeke sawa, kuna Simba Sport Club na kuna Simba Sport Club Limited Company, ambapo hii inahusisha kwamba wajumbe kutoka kwa wanachama na wajumbe kutoka kwenye bodi ya wakurugenzi au ya mkurugenzi ambao ipo chini ya Mohamed Ojimo ambaye yeye kamchagua Crescentius Magori kusimamia kwa kipindi hiko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alichokifanya jana mzee Murtaza Mangungu kuchagua baadhi ya wajumbe wa baraza la wadhamini kipo sahihi kwa katiba ibara ya 30, ibara ya 38 ambapo inasema kwamba kifungu cha pili kwamba wajumbe wa bodi ya wadhamini watapendekezwa na mwenyekiti wa Simba Sport Club baada ya kushauriana na bodi ya wakurugenzi, ambaye na mwenyekiti wa Simba wa bodi ya Simba Sport Club ni nani?
Ndio.
Murtaza Mangungu.
Ndio.
Alichokifanya ni sahihi, lakini mkutano unaonekana ni kama haukuwa sahihi. Kwa maana gani? Ukirudi tena kwenye katiba ya Simba ibara ya 23 inasema kwamba mkutano mkuu wa dharura, ambapo ukienda Cha kwanza inasema kwamba mwenyekiti kwa kushauriana na bodi ya wakurugenzi inaweza kuitisha mkutano mkuu wa dharura kama itaona inafaa.
Ndio.
Mwenyekiti kwa kushauriana na bodi ya wakurugenzi.
Ya kurugenzi.
Sasa ukimsikiliza Murtaza Mangungu, yeye aliitisha mkutano. Je, swala ambalo tunajiuliza, alishauriana na bodi ya wakurugenzi?
Sasa hapo hapo kwenye kujiuliza kwamba alishauriana na bodi ya wakurugenzi, amesema baada ya sheria iliyotoka BMT kupitia kanuni, baraza la wadhamini lilikufa moja kwa moja, ikisema kuwa halitambui.
Yeah.
Ukimsikiliza vizuri kwenye majibu baada ya kuulizwa, sasa ameweza kutolea ufafanuzi na moja ya chombo cha habari ameweza kutoa ufafanuzi akisema kuwa kwa sasa bodi ya wadhamini ndani ya klabu ya Simba haitambuliki kwa mujibu wa katiba ya serikali ya BMT iliyotoka, ilosajiliwa, katiba yao mpya haiwatambui.
Ndio. Ilosajiliwa katiba yao mpya.
Akasema wapo kwa sababu ya huruma, au akasema wapo kwa sababu ya huruma. Ndio majibu ya mwenyekiti ya busara.
Busara.
Yes, uliweke vizuri kwamba busara ndio inawaweka pale viongozi wa klabu ya Simba. Lakini amesema kabla aliwapa taarifa, barua ameitoa kwenye hicho chombo, alionyesha na taarifa barua kwamba aliwatumia barua mwenyekiti Magoli ambaye ni upande wa dhamini kwamba barua ipo ya mkutano upo, na ametolea taarifa kwamba ilitolewa siku 7 kabla. Viongozi wa matawi walipata taarifa, kila mtu alikuwa na taarifa uwepo wa huo mkutano wa dharura ambao anauongoza mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu.
Kwa mimi ukiniuliza, ni kama Simba wameikanyaga katiba yao wenyewe, kwa sababu Februari mwaka huu katiba mpya imesainiwa na msajili wa katiba, ambapo ikishasainiwa tu muda mchache unaofuata katiba inaanza kufanya kazi, na katiba ikishaanza kufanya kazi kwamba automatic bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ambayo ipo chini ya mzee Crescentius Magori automatic inakuwa imecollapse, maana yake imekufa, haitambuliki tena.
Ndio. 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 Inaanza. Ndio.
Sasa swala ambalo watu wanajiuliza, inaendelea vipi kufanya kazi na wakati kisheria na kikatiba ya Simba kwamba haitakiwi kufanya kazi?
Ndio.
Katika kulijibu hilo, mzee Murtaza Mangungu akasema kwamba wametumia busara, na busara ambayo leo imefanya Simba ifikie hapa ilipo.
Ndio.
Nadhani kwamba kama Simba wangeifuata katiba inasema nini, leo tusingefika hapa. Kuna namna ni kwamba kuna udhaifu katika kuiendea na kuikamilisha na kuifuata katiba ya Simba Sports. Ndio maana leo unakuta mwenyekiti kwa upande wa wanachama na mwenyekiti kwa upande wa bodi ya mkurugenzi hawana maelewano mazuri. Swali ambalo unajiuliza, mwenyekiti ambaye kwa upande wa wanachama Murtaza Mangungu ambaye ana hisa nyingi, 51% ya hisa, jana kaitisha mkutano wa dharura na kachagua wajumbe watatu, wanne wakitoka kwa Mohamed Dewji Mo kwa kushauriana, ambao hii haikuwa lazima, ila ni busara ambayo kaitumia mzee Murtaza Mangungu. Baadaye mwenyekiti kwa upande wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba ambaye huyu ni minority, ambaye hisa zake ni ndogo 49, ambaye kwa mujibu wa katiba mpya ya Simba inataka wawekezaji wawe watatu, ambaye huyu peke yake kwa sababu katiba bado haijapatwa kikamilifu, anaachia press release au press conference kwenye ukurasa rasmi wa klabu akisema kwamba hawautambui mkutano uliofanyika Bunju na huo mkutano ni batili. Swala ambalo najiuliza, ule mkutano ni wa Simba Sport Club, sio Simba Limited Company. Ni kwamba unahusiana na wanachama, hauhusiani na nani? Simba ambao ipo chini ya Mohamed Dewji Mo ambako mwenyekiti wake ni nani? Crescentius Magori. Na ukienda kwenye utekelezaji wa hizi bodi, kwa mujibu wa katiba mpya, bodi ambayo ipo chini ya mzee Magori ni bodi ambayo inahusika na management na utekelezaji wa masuala mbalimbali ya nini ya kiuongozi ndani ya Simba.
Ya Simba. Ndio.
Lakini mkutano ambao umefanya jana Simba ni katika kupanga safu mpya za wanachama ambao bodi haihusiki kabisa. Sasa unajiuliza kwamba nguvu ambayo kaitumia mzee Magori kuja kukanusha tena kwenye ukurasa rasmi kabisa wa klabu ameitoa wapi?
Wa klabu.
Na kwa nini na nani ambaye anasimamia kurasa rasmi za klabu ya Simba? Kwa sababu klabu ya Simba ni klabu ya wanachama, lazima ukurasa huo upande wa wanachama. Sasa swala ambalo unajiuliza kwamba unakuta kwamba kuna vitu vingi sana ndani ya Simba ambavyo ukiwa ndani ya mchezo kama vinakuchanganya. Wakati ambao tuliamini Simba inapaswa kusetu na kuongea lugha moja, ndio muda ambao Simba inakuja inagawanyika. Ukiangalia katiba yao ipo wazi, lakini unaona kasi kubwa kwamba watu hawajafuata katiba, wamefuata busara na mitazamo yao binafsi. Na tumesikia kutoka kwa mzee Murtaza Mangungu akisema kwamba kwa muda mrefu sana wamekuwa wakitumia busara kuliko katiba. Sasa kwenye maisha hauwezi kufanikiwa kama kuna katiba ambayo umeiweka ambayo inakuwa kama ratiba yenu ya kuongoza, unaiacha unatumia busara. Sasa kuna maana gani ya kutengeneza katiba? Kuna maana gani ya kuipeleka kwa msajili akaisajili katiba? Kuna maana gani ya watu kupiga kelele kwenye uchaguzi mkuu na mkutano mkuu wa klabu ya Simba kwamba katiba irekebishwe kama muifuati? Bila hivyo mngeendelea kutumia busara. Kwa hiyo ukirudi swala, ukirudia kwa ndani, unaona kwamba pande zote mbili zina makosa. Hii bodi toka katiba mpya ya Simba ilivyokuja tayari ilishakufa automatic, na mwenyekiti wa klabu ya Simba alikuwa sahihi kwenye kuitisha mkutano, ila kwamba ibara 23 ambayo kifungu cha kwanza inasema kwamba ilibidi ashauriane na nani? Bodi ya wakurugenzi, ambao nao kushauriana maana kuna kukubaliana na kuna kutokukubaliana, kutokukubaliana.
Na kukata ndio.
Sasa kitu ambacho nadhani alikosea Murtaza Mangungu ni kuweka busara, sema ambayo inahitaji sheria.
Ndio ambayo imemfikisha leo hapa.
Kitu ambacho alikikosea mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza ni kuweka busara kwenye sehemu ambako inahitaji sheria. Moja ya kitu ambacho kinapiga vichwa sana kwa sasa, mtu anaweza kuuliza Bakari Kasim, klabu ya Simba ambao udhamini au nguvu kubwa ipo kwa mzee wetu mwenyekiti wa klabu ya Simba, iweje leo hii wale anawaongoza?
Yeah.
Kwa sababu mara kwanza wakati mtu anasikiliza baada ya kumwambia kwamba Msimbazi kuna waka moto, zilikuwa ni sauti za wanachama. Hii leo klabu ya Simba imekuwa na wanachama ambao wamegawanyika pande mbili.
Yeah. Ndio.
Kuna pande ambao wanampigia kifua mzee wetu Murtaza Mangungu upande wa wanachama, lakini kuna wengine wanakaa upande wa rais wa heshima Mo Dewji au upande wa Crescentius Magori.
Yeah.
Shida ni nini kwenye idara kwanza ya mwenyekiti na wanachama wake, mwenyekiti wa klabu ya Simba na wanachama wake?
Kwanza kitu ambacho mimi nasikitika nikiwa kama mdau wa soka ni kwamba ukienda kuirifaa slogan ya Simba inasema kwamba Simba nguvu moja, kwa maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Ndio. Nguvu moja, ndio.
Simba wanashindwa kuishi slogan yao kwa vitendo. Simba wanashindwa kuulinda umoja wao kwa vitendo. Leo hii mpasuko umekuwa mkubwa kiasi cha kwamba Simba wawili wameshindwa kukaa kwenye zizi moja, kwamba Magori akitajwa jina la Murtaza Mangungu anakuwa anageuka pembeni, Mangungu akitajwa jina la Magori anageuka pembeni. Tumeona vikitokea hata leo pia tumeviona. Nadhani shida ambapo ilipo ni kwamba Simba wakubali kwamba tunaifuata katiba ya Simba Sport Club inasemaje, kwamba tusiangalie busara, tusiangalie huruma, tusiangalie Mo alifanya nini Simba. Kama kusema tuangalie huruma, kuna watu hawakupaswa kuondoka Simba. Utasema tuangalie kwamba kitu bora kwa ajili ya Simba. Yes, Mo kaifanyia makubwa Simba, lakini leo hii kwenye katiba mpya ya Simba haimpi Mo mandate ambayo alikuwa nayo zamani. Leo katiba inataka transformation, kwamba upande wa wawekezaji kwa upande wa Simba kuwe na wawekezaji watatu, kwamba Mohamed Dewji Mo akiamua kuingia tena kwenye uwekezaji wapatikane wengine wangapi? Wawili, ili kwamba zile hisa zigawanywe, wala wasiwe na meno, kwa sababu mwisho wa siku Simba ni klabu ya wanachama, 51% ipo kwao. Nadhani Simba inapaswa kuseto mwenyekiti wa klabu ya Simba aifuate sheria kama ilivyo, then bodi ya wakurugenzi wa Simba ije ikae kisheria. Manake hapa inahitajika pia wawekezaji watatu, na kila wawekezaji watatu, kila mwekezaji atatoa wajumbe wake ambao wataenda kuunda bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, ambaye Mohamed kama ataendelea tena kuwa mwekezaji wa Simba atatoa wajumbe wake, kama ataingia mtu mwingine atatoa wajumbe wake, mwingine atatoa wajumbe wake, then na watatoka wajumbe kutoka upande wa wanachama, ambaye Murtaza Mangungu naye pia ataingia humo. Hiyo itasaidia kwamba hakutakuwa na ile conflict of interest, sababu kama tunavyoona sasa hivi sio kwamba ni kuna watu wawili, kwamba upande wa Mohamed na upande wa wanachama ambao chini ya Murtaza ambao hawa wanapigana kifua. Lakini kama tukipata katiba inavyosema wawekezaji wengine wawili, maana upande wa uwekezaji kutakuwa na wawekezaji watatu huku zidi ya mwanachama ambaye ni mmoja, ambapo hii itawasaidia upande wa mwekezaji asio na meno makali sana wapoingia kwenye kikao cha bodi. Kwa hiyo itasaidia kwamba wenye majority watakuwa na nguvu kuliko minority ambao ni nani? Wawekezaji. Lakini kama tutaendelea kila siku kupigishana short kusema kwamba kuna mtu anakwamisha transformation, kuna mtu anakwamisha transformation, hatuwezi kufika mbali. Simba itaendelea kubaki hapa hapa. Simba inahitaji kupiga hatua mbili mbele. Lazima uongozi ukae, uangalie katiba ya Simba inasema nini. Simba inabidi ifanye vitu gani ili Simba iweze kukaa vizuri na utulivu upatikane. Lakini kwa kinachoendelea hivi sasa ni kama watu watunishana misuli kwamba mimi ni Murtaza. Ulimsikia Murtaza kwamba mimi ndo kiongozi wa Simba.
Wa klabu ya Simba.
Ya, unamsikia Magori anakuja na kanusha kwenye baadhi ya peja kana kwamba nyie ni waongo wakubwa. Watu mashabiki wa Simba wanashindwa kuelewa kwamba which is which, kwamba kipi ni kweli kipi ni uongo. Kama viongozi wakubwa wa juu wao kwa wao wanapigizana kelele, kila mtu anamtuhumu mwenzake anaidogosha Simba. Sasa sisi tumwamini yupi? Tuondoke na yupi? Leo hii hata baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa hawana imani na mwenyekiti wao ambaye ni Murtaza Mangungu, wamekuwa wakiamini kwa Magori. Magori ambaye amekaa pale sio kwa interest ya Simba, ni kwa interest ya Simba Sport Club Limited Company, upande wa nani? Wa tajiri.
Watajiri.
Sasa Simba lazima wawea wanachokipigania ni kipi? Tajiri au Simba yao ambayo ilikuwepo na itakuwepo hata baada ya tajiri kuondoka na kabla hajaja.
Kwa msimamo Bakari, msimamo kwa ufupi wa wanachama wa klabu ya Simba kwa sasa, kipi kifanyike kwa wanachama?
Kwa Simba watafute kilicho bora, kwa sababu wanaenda kwenye uchaguzi mkuu na mkutano mkuu wa klabu, kama itakuwa Novemba au Disemba.
Mwezi wa 12, mwezi wa 12 au 11, ndio.
Ya, Novemba au Disemba. Nadhani kwa kipindi hiki hapa Simba cha kufanya waifuate katiba kama ilivyo mpaka wafikie kwenye mwezi ambao wataenda kuchagua kwenye viongozi ambao watashika safu mpya za uongozi wa Simba. Lakini kama wataendelea na rizimu hii, Tutaishuhudia Simba ikipoteza dira hata kabla ligi haijaanza.
Tukubaliane kwamba Simba ni mali halali ya tajiri licha ya kuwa asilimia kubwa ipo chini ya wanachama ambao wako chini ya mwenyekiti Murtaza Mangungu, lakini panakuja swala la maamuzi. Kama mwenyekiti anafanya maamuzi bado anapingwa na wadhamini. Tuseme Simba nguvu yake kubwa iko chini ya tajiri.
Mimi siwezi kusema kwamba Simba ni mali halali ya tajiri, kitu ambacho sio kweli, na tuwezi kukaa hapa tukaanza kuupotosha umma, kuambia mambo ya uongo.
Ndio.
Hata ile interview alifanya Mohamed Ojimo, baadaye Simba walikosoa, walisema kwamba pale tajiri ameteleza kweli. Kwanza watu wanaangalia Isa, Simba Sport Club wanachama 51, upande wa tajiri ni 49. Automatic hauwezi ukawa na nguvu zaidi ya 51 za wanachama, ila kitu ambacho kinampa nguvu Simba tajiri, kwa sababu yeye ndo anatoa pesa zote za usajili na uendeshaji wa klabu, ana hiyo mandate ambayo inatokana na nini? Income, kipato ambacho kinaingia ndani ya Simba. Nadhani kwa sasa Simba wanabidi waseto waongee lugha moja, na hata tamko ambayo amelikanusha mzee Crescentius Magori, tulimsikia Mangungu akisema kwamba huyo ni uamuzi wake binafsi, kwa sababu nimefanya kikao jioni, baada ya pale anaachia press release, ile press conference kuhusu Simba. Je, alikaa kikao na bodi saa ngapi? Walishauriana saa ngapi? Kwa hiyo ni kama uamuzi ambao umetoka kwa mtu mmoja zidi ya watu ambao klabu imekaa imeamua. Kwa watu wakimsikiliza Mangungu anasema kwamba yeye haamini kama ule ni uamuzi wa bodi yote ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, kwa maana kikao wamekaa saa ngapi na wameshauriana saa ngapi, labda wao wamepigana simu.
Miongoni mwa walioteuliwa ni mkuu wa mkoa wa zamani wa Dar es Salaam na mwanachama nguli wa klabu ya Simba. Alipinga uteuzi akisema ni batili. Aliyechaguliwa naye alipinga.
Nikitumia lugha hii na hisi ndo nitakuwa sahihi, amekurupuka. Kwa maana gani?
Amekurupuka.
Wakati ambao ukishachaguliwa Simba inakutumia barua kwamba bwana, kwa wanachama wako ndani ya Simba, kwa utumishi wako, sisi hapa tunaona tukupe nafasi ya kuwa mjumbe wa baraza la
Ndio. Wadhamini
wadhamini ndani ya Simba.
ya klabu ya Simba ndio.
Hata ile barua yeye ndo atajibu kwamba nimekubali au nimekataa. Lakini baada ya kusikia jina kawahi kuandika Instagram, aliyakuwa kwamba hata barua rasmi bado
Haijatoka, hajatumiwa barua ya kuwa ameteuliwa.
hajatumiwa barua bado.
Kwa hiyo tunaweza tukamwambia tukamdisqualify kabla hata hajawa
Ya ndio maana nikasema kwamba amekurupuka, ameshindwa kuijua na kuisoma katiba ya Simba.
kurupuka. Ameshindwa kuijua katiba ya Simba. Bakari Kasim, kwa uchache tu maneno mawili ambayo unaweza kuambia wana Simba kwa hichi kipindi au kwa hili sakata linaloendelea.
Mimi maneno ya kuambia mashabiki na wadau wa Simba, na hii siwaambii Simba tu, kwa sababu mimi ni mdau wa mpira wa miguu hapa Tanzania.
Ndio.
Always kwamba ili tupate kitu bora kwenye mpira tunahitaji kuona sehemu ambayo ina utulivu na viongozi wanatimiza majukumu yao kwa wajibu sahihi na kama katiba ambavyo inavyowaelekeza. Kitu cha kuambia ni kwamba mashabiki wa Simba wasichague upande.
Ndio.
Ni nyakati ambazo kama upande ambao unabidi uchague, basi upande uitwe jina la Simba, usio upande Mangungu, usio upande Mo. Yaani usichague kwamba mimi ni Mo, mimi ni Magori, mimi ni Mangungu. Wewe ichague Simba, simama na Simba. Ukisema usimame na mtu, ndio tunatengeneza matabaka ambayo yanazidi kuigawanya Simba, sio kuiweka pamoja. Kama utamchagua Mangungu, kila mtu atamwona Magori anakosea. Kama utamchagua Magori, kila mtu atamwona Mangungu anakosea. Kwa mimi wito wangu kwa mashabiki na wanachama na wapenzi wa Simba ni kwamba wakae waichague Simba, wasimchague mtu.
Ndio.
Ukimchagua mtu hauwezi kupata suluhisho. Waichague Simba katika kipindi hiki, msimu huu. Kwa sababu ukiangalia leo hii Simba, hata Simba Day bado, mechi ya Ngao ya Jamii bado, msimu hujaanza, tunaanza kuona hiki. Je, hiki kikiendelea mpaka mwezi wa 12 au wa 11, Simba itakuwa kwenye hali gani?
Swala naloacha nalo Bakari Kasim, hichi kikiendelea mpaka Simba kija kufika mwezi wa 11 itakuwa tulikuwa tunakupitisha sakata la Simba ambalo lilianza tangu siku ya jana baada ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kuwa amechagua baadhi ya viongozi, baadaye akaja kukosolewa na bodi ya dhamini chini ya mwenyekiti Crescentius Magori ambaye aliandika press release, lakini mwenyekiti wa klabu ya Simba naye akajibu asubuhi ya leo na moja ya chombo cha habari akikanusha baadhi ya taarifa, na akawa naye anahoji, je, yeye alitoa wapi mamlaka, alipata muda gani wa kushauriana na wajumbe ili waweze kupinga kile alichokizungumza mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba. Lakini tuliwasikiliza mashabiki wa klabu ya Simba ambao walikuwa wanatokea Ngorongoro kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba Day, na wao na wakisema hawamtaki mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza, lakini limekuwa kila siku jumba bovu linaangukia upande wake. Wengine wanasema huenda ni ajenda ya kuzima taarifa za Yanga, maana wiki hii nzima ilikuwa ni ya Yanga kwenye mitandao ya kijamii, swala la namba 6 kusajiliwa Kwa Peter Shalulile, lakini mkutano wao mkuu na Simba na wao huenda wakasema ni ajenda. Wewe una mawazo gani kwa hili la klabu ya Simba? Uwanja wa comment upo wazi, unaruhusiwa kuandika chochote. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim, nyuma ya kamera si mwingine ni Alpha. Tukutane panapo majaliwa, bye bye.